Kama ungesubutu kumwambia Jasiri ukweli, ningemaliza hapo hapo mbele yako. Subutu, usinitishie mimi. Kwanza nirudishie sura yangu, haikukalii vizuri.
Na hata mamako kwenda Funzi, kwenda mshawishi Mbura apone kwa haraka, huwezi kubadilisha hatima yako.
Hebu toka nda zako. Nenda nda zako.
Haya. Hata hivyo mwenyewe nilikuwa napita tu, ila nikaona ni vyema nije huku na pia sitosita kutoka. Haya, maandalizi mema mama.
Safira naye hataki nitimize ndoto zangu. Lakini kushindwa hakuko akilini mwangu kabisa. Hii michezo tutacheza mpaka lini Malkia?
Michezo? Unaona mchezo hapa?
Basi nitarudi kisiwani na sura ya Safira.
Na Safira mwenyewe je?
Safira atajipanga.
Raziya. Raziya.
Nitakosaje kujua jambo kama hili? Ni sherehe ndogo tu basi, hakuna lengine hadi Mbura apone amchukue mkewe.
Hizi tamaduni zenu lakini zimepitwa na wakati.
Zipo na bado zafanyika. Lakini mjukuu wangu, usiogope lolote. Msikie? Nenda kanisaidie kazi.
Sifanyi kazi yoyote.
Ati?
Sasa ni majanga gani haya ambayo yampata mwanangu?
Usijali mzee Bundez. Hii ni mipango ya aliye juu, lakini atakuwa mazuri mabaya.
Sasa aliyejua anapanga kunichukulia mwanangu. Umepata nini? Niambie.
Tumepima kila kitu mpaka mimba.
Samahani mwana City. Nilikuwa nauliza mtu akiwa na mimba wewe uko ovyo ovyo.
Nyamaza, haya kuhusu hayo. Hebu niambie shida iko wapi?
Babu.
Ah, nyanya. Niambie nyanya.
Babu, nimekutafuta ikulu nzima.
Mimi leo nimeamua kupunga upepo hapa na rafiki yangu.
Alafu leo ulisema utanihadithia.
Hadithi tu, hadithi ninazo nyingi nyanya. Twende nikusimulia. Sasa kukawa sungura. Yule sungura ana watoto ujue. Wengine wanaume, wengine wanawake. Yeah. Sasa huyu mwanamume akafa.